Huu wa ALAT. Tangu nimechaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano wa nchi yetu. Hivyo basi nina imani Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na ndugu wajumbe mtaniruhusu kabla ya kuzungumzia masuala yaliyotuleta hapa kuelezea hatua mbalimbali ambazo tumechukua tangu tumeingia madarakani pamoja na mipango na mikakati tunayotarajia kuifanya katika serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, tangu tumeingia madarakani takriban miezi 23 iliyopita, tumefanya mambo mengi. Na mambo haya yote tuliyoyafanya tumeyafanya kwa kushirikiana na ninyi. Na ndiyo maana niliona angalau tuanze kukumbushana kidogo ili tujue mahali tulipo, mahali tulikotoka na mahali tunakokwenda. Mtakumbuka tulianza kwanza kwa kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti ubadhirifu wa mali za umma. Tulibana mianya ya ukwepaji kodi na hivyo kutuwezesha kuongeza ukusanyaji wa mapato kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi hadi kufikia shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi. Sambamba na kuongeza ukusanyaji wa mapato, tuliamua kudhibiti ubadhirifu wa mali za umma. Tumezuia safari za nje, washa na semina zisizo na tija. Nina uhakika Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe mlioko hapa na ninyi ni mashahidi kwamba washawasha na semina semina zimepungua katika maeneo yenu. Hivi majuzi tu mmesikia kuwa ujumbe wetu kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulikuwa na watu watatu tu, na walituwakilisha vyema. Kwa hiyo kuwa na idadi kubwa haimaanishi mtawakilishwa vizuri. Tumewakilishwa vizuri na watu watatu, na wanne aliongezeka kule ambaye ni Balozi Masilingi aliyeko kule Marekani. Kutokana na kuongeza mapato na kubana matumizi, hivi sasa tunawalipa mishahara watumishi wetu kwa wakati. Ninyi ni mashahidi. Hatusubiri mpaka mwezi unaokuja ndipo watumishi walipwe. Aidha, tumeweza kulipa madai mbalimbali ya watumishi, ikiwa ni pamoja na michango yao kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Mifuko ya jamii tulikuwa tunadaiwa zaidi ya trilioni 1.3, tumeshalipa zaidi ya trilioni 1.2. Zaidi ya hayo, tumeweza kuongeza bajeti yetu ya maendeleo kutoka wastani wa asilimia 26 hadi kufikia wastani wa asilimia 40 hivi sasa. Na hili tulilifanya kwa makusudi kwamba tukipunguza matumizi kwa upande mwingine lazima mkono mwingine tuongeze. Na ndiyo maana kwenye OC tumepunguza, ile ndiyo imetoa reflections kwenye fedha za development kuongezeka kufika asilimia 40. Kupanga ni kuchagua. Hii ndiyo imetuwezesha kupanua wigo na kuboresha huduma mbalimbali za jamii, hususan elimu, afya na maji. Kama mnafahamu, kwenye elimu baada ya kuingia madarakani tulianza kutoa elimu bila malipo kuanzia shule za msingi hadi sekondari, ambapo mwanzoni tulikuwa tukitegemea kila mwezi tukitenga bilioni 18.77. Mwezi Julai 2016 kiasi hicho kiliongezwa hadi kufikia shilingi bilioni 23.868, na hivyo kufanya hadi mwezi Agosti mwaka huu kuwa tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 465.6 kugharamia elimu bila malipo. Matokeo yake bila shaka wote hapa mnayafahamu. Idadi ya wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza na kidato cha kwanza imeongezeka maradufu. Darasa la kwanza imeongezeka kwa asilimia 95 na kidato cha kwanza kimeongezeka kwa asilimia 30. Tumeongeza pia idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu wanaopata mikopo Toka wanafunzi 98,300 wakati tunaingia madarakani hadi kufikia takriban wanafunzi 125,000 kwa sasa hivi. Hii imewezekana baada ya kuongeza bajeti ya mikopo kutoka shilingi bilioni 365 hadi kufikia shilingi bilioni 483. Kwenye afya nako tumeimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma hiyo. Tumeongeza bajeti ya kununua madawa kutoka shilingi bilioni 31 wakati tunaingia madarakani hadi kufikia shilingi bilioni 269 mwaka huu wa fedha. Hii imeongeza sana upatikanaji wa madawa kwenye hospitali zetu, na hasa baada ya serikali kuanza utaratibu wa kununua dawa moja kwa moja kutoka kwenye viwanda zinazozalishwa. Aidha, serikali imegawa katika kila halmashauri vifaa tiba ikiwemo vitanda vya kawaida, vitanda vya kujifungulia, magodoro na mashuka ambavyo thamani yake kwa ujumla ni shilingi bilioni 3.58. Ninayazungumza haya wajumbe, ili wote muwe kwenye picture moja, ili vifaa vile kama vilipangwa na havikufika mjue ni mahali gani pa kuanzia kufuatilia. Hali kadhalika katika kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, serikali ilipata fedha jumla ya shilingi bilioni 161.9 kutoka Benki ya Dunia pamoja na wadau wengine wanaosaidia sekta ya afya kwenye mfuko wa pamoja, yani basket fund. Fedha hizo zimepangwa kutumika kuboresha vituo vya afya 170 ili kuviwezesha kutoa huduma za uzazi za dharura kwa lengo la kuokoa maisha ya mama na mtoto, na zitatumwa moja kwa moja katika vituo vya afya husika katika mwaka huu wa fedha. Kuhusu sekta ya maji, miradi mingi ya maji hivi sasa inatekelezwa sehemu mbalimbali nchini. Kama mnavyofahamu, maji ni muhimu katika maendeleo ya taifa lolote. Karibu kwenye mikoa yote kuna miradi mikubwa ya maji inatekelezwa. Napenda tu nitoe mfano, mathalani kwenye mwezi Machi 2017 nilikuwa mkoa wa Lindi ambapo tulitoa maelekezo ya kukamilishwa kwa haraka mradi wa maji wa Ng'apa wenye thamani ya bilioni 32 ambao nimeambiwa kwamba unaelekea mahali pazuri kuanza kukamilika. Lakini mwezi Juni mwaka huu nilizindua mradi wa maji wa Ruvu Juu pale Mlandizi kwa ajili ya kuhudumia jiji la Dar es Salaam na sehemu za mkoa wa Pwani. Aidha, mwezi Julai nilizindua mradi mkubwa wa maji pale Sengerema wenye thamani ya shilingi bilioni 22.4, na mwezi Julai pia niliweka mawe ya msingi kwenye mradi wa maji wa Kigoma wenye thamani ya shilingi bilioni 42 na mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mji wa Nzega, Tabora na Igunga wenye thamani ya shilingi bilioni 550. Juzi mmeshuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu akizindua mradi wa maji kule Longido wenye thamani ya bilioni 16. Lakini nafahamu pia mradi wa mji wa Musoma umekamilika na unasubiri kuzinduliwa. Hali kadhalika nafahamu kuwa kuna mradi mkubwa wa maji unaotekelezwa katika jiji la Arusha wenye thamani ya shilingi bilioni 476, na wakati wowote tutaanza utekelezaji wa mradi mwingine mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 250 kwa ajili ya mji wa Bariadi, Lengababiri, Maswa, Meatu na Busega. Kama hivyo haitoshi, mwezi Julai mwaka huu serikali ya India imetupatia mkopo wa masharti nafuu wenye thamani ya dola za Marekani milioni 500 sawa na takriban shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji kwenye miji 17 ikiwemo Zanzibar. Kwa ujumla miradi mingi inatekelezwa sehemu mbalimbali nchini. Hivyo basi, ndugu wajumbe, nina imani kubwa baada ya muda mfupi tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la maji nchini. Nitoe wito kwenu viongozi wa serikali za mitaa kuendelea kuwahamasisha wananchi kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji.
Bila kufanya hivyo, itafika wakati tutakuwa na miundombinu mizuri isiyotoa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, mbali na kuboresha huduma za jamii, tumeweza kuimarisha miundombinu ya kiuchumi hususan usafiri na nishati. Tumeanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, Kigoma, lakini pia kuunganisha Rwanda na Burundi kwa fedha zetu wenyewe. Reli tulionayo ya narrow gauge imejengwa zaidi ya miaka 112. Tumeamua kujenga reli ya kisasa. Reli hii ni ya kimataifa ambayo itakuwa inabeba mizigo mizito kuliko reli ya sasa, na ambayo itakuwa inaenda spidi kubwa ya kilomita 160 kwa saa, na itakuwa inaendeshwa na umeme, tofauti na reli ya narrow gauge ambayo inabeba mzigo mdogo kwenye exo. Ujenzi wa kipande cha kilomita 300 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umeshaanza, ambapo fedha za ujenzi zinazotumika ni trilioni 2.74, na fedha zote zimetolewa na serikali. Na siku chache zilizopita, nafikiri ilikuwa Ijumaa, tumesaini mkataba mwingine wa kipande cha kutoka Morogoro hadi Dodoma chenye jumla ya kilomita 422 ambacho kitajengwa kwa thamani ya trilioni 4.328. Tunafanya upanuzi. Fedha hizi zote ukizijumlisha kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora Dodoma ni trilioni 7.062, na fedha zote 100% zinatolewa na serikali. Mambo yakienda vizuri, ikifika 2020, wajumbe, kwa vile mmeshaamua makao makuu ni Dodoma, mtakuwa mnaenda kwa treni kwa siku moja tu, masaa mangapi mnafika Dodoma. Mnakwenda mnakutana na watani zangu Wagogo, tunazungumza Mbukweni Mbukwa, tukiwa huko huko Dodoma, tukiwa tumesafiri kwenye reli ya kisasa. Tunafanya upanuzi wa bandari zetu, bandari ya Mtwara na Dar es Salaam. Mwezi Machi mwaka huu nilifanikiwa kualikwa na kuwekwa jiwe la msingi la upanuzi wa bandari ya Mtwara, ambapo fedha pale zinazotumika ni bilioni 130, nazo zimetolewa na serikali 100%. Tunataka mizigo inayokwenda Mtwara na maeneo mengine ya kusini isianzie Dar es Salaam. Kama ni mafuta yanateremshiwa Mtwara moja kwa moja na yanatumika huko, na hii itasaidia kupunguza gharama za upatikanaji na gharama za maisha za wananchi wa kusini. Kwa hiyo hiyo bandari inapanuliwa na kandarasi yuko kwenye site. Aidha, mwezi Julai mwaka huu tuliweka jiwe la msingi la upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu mizigo sasa hivi inakuja mingi sana, tofauti na mawazo ya watu wengine walivyokuwa wanafikiri. Mizigo ni mingi, na ndiyo maana tumeamua kuipanua ili iwe na beba na meli zingine kubwa zaidi. Kwa sasa hivi tunafanya upanuzi kwa zaidi ya bilioni 926.2 na kontrakta yuko kwenye site. Na upanuzi huu utahusisha pia kuchimba eneo refu zaidi ili kusudi ifike mita mpaka 14 15 kwenda chini, ili meli kubwa ziwe zinatia nanga kwenye bandari ya Dar es Salaam. RTO. Vile vile katika bandari ya Tanga, wakati tumeenda pale kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga, ambapo hii nayo itaongeza fedha nyingi kwa wananchi wa Tanga na kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu litapita kwenye wilaya zaidi ya 26, na hiyo ni fursa nyingine ya pesa na ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tulitoa maelekezo bandari ya Tanga nayo ianze kufanyiwa ukarabati, na kwa tumetenga bilioni 16 ambazo zitaanza kufanya ukarabati ili bandari ya Tanga nayo ianze kupokea. Vile vile tumetengeneza meli mbili za MV Iringa na MV Ruvuma ambazo zinatoa huduma katika Ziwa Nyasa. Aidha, tunakamilisha taratibu ili tuanze ukarabati wa meli mbili za MV Victoria na MV Butiama pamoja na ununuzi wa meli mpya kwa ajili ya Ziwa Victoria. Tumeshatangaza tenda na tutanunua meli kubwa, fedha ipo na makandarasi wameshaanza kuomba wa kimataifa ili meli hiyo nayo ianze kujengwa. Sambamba na hayo, tunakamilisha upanuzi wa viwanja vikubwa vya ndege, kwa sababu hamwezi mkanunua ndege halafu mkawa hamna viwanja vya kisasa. Kwa hiyo tunapanua viwanja vya ndege vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo kuna bilioni 560 zinatumika na uwanja ule unapanuliwa na patakuwa na uwezo wa kubeba ndege nyingi kwa mpigo. Lakini pia uwanja wa Kilimanjaro nao umepanuliwa kwa bilioni 91 na tunaendelea na ukarabati wa viwanja vingine takriban 11 vya ndege. Mwanza bilioni 90, Mtwara tumeshatangaza tenda bilioni 46, Shinyanga bilioni 49.2, Sumbawanga bilioni 55.9, Musoma bilioni 21, Songea bilioni 21, Iringa bilioni 39 na kadhalika. Ninayazungumza haya ili tuibadilishe Tanzania, tutengeneze Tanzania mpya. Tutakapokuwa na uwanja mzuri pale Nduli wa lami, utalii Ruaha utaimarika na kadhalika na kadhalika, kwa sababu Tanzania imebarikiwa kuwa na maeneo mengi ya kuingiza pesa. Tumenunua pia ndege mpya 6. Mbili tayari zimeshawasili na zile zingine zitawasili. Nyingine zinawasili mwanzoni mwa mwaka kesho, moja ikiwa ile ya Dreamliner Boeing yenye kubeba watu 262 yenye uwezo wa kusafiri kutoka Marekani mpaka Dar es Salaam bila kutua mahali popote. Tunafanya haya kwa ajili ya kutengeneza Tanzania mpya. Kama mnavyofahamu, ukuaji wa sekta ya utalii kwa kiasi kikubwa unategemea uwepo na ubora wa usafiri wa anga katika nchi. Nchi ambazo zina ndege zake, idadi ya watalii wanaoingia katika nchi hizo ni wengi mno. Egypt inapata watalii zaidi ya milioni 10 kwa mwaka. Morocco inapata watalii wengi zaidi ya 11 milioni kwa mwaka. Sisi hata milioni 2 hawajafika. Pamoja na kwamba Tanzania ni ya pili kwa kuwa na vivutio vingi duniani baada ya Brazil. Kwa hiyo tatizo kubwa ni pamoja na kutokuwa na ndege zetu za kuwatoa watalii wanapotoka na kuja moja kwa moja kwetu. Tumekuwa tukisubiri watalii wanaenda nchi ya jirani, na saa nyingine wakishaona wanyama kule anakata tamaa kuja huku, wakati tungeweza tukawaleta moja kwa moja. Ndiyo maana tumeona tubadilike, tuwe na ndege zetu, na tutaendelea kununua ndege za kutosha mpaka shirika hili lionyeshe kweli Tanzania na ramani ya Tanzania inajulikana katika dunia nzima. Tangu tumeingia madarakani katika vipindi vya miezi 23 tumeshajenga takriban kilomita 1500 za barabara za lami zenye thamani ya trilioni 1.8 na nyingi tunaendelea kuzijenga.
Ninyi wenyewe mnafahamu tumebadilisha pia sheria ya kuanzisha agency ya TARURA. Lengo kubwa ni zile fedha zinazotolewa za mfuko wa barabara, road fund, ziende kwenye agency hiyo ambayo itakuwa inasimamiwa na TAMISEMI kwenye halmashauri zenu. Fedha hizi zitatumika vizuri kama ambavyo zimekuwa zikitumika kwenye TANROADS, kwa sababu pamekuwa na kuamini, na hasa waheshimiwa wabunge watakuwa mashahidi, kila wanapokuwa bungeni wanaomba barabara zao zitoke kwenye halmashauri zihamishiwe TANROADS. Naomba barabara hii ihamishwe ipelekwe TANROADS. Sasa tunairudisha TANROADS ya aina yake huko huko kwenye barabara za halmashauri ambao tunaiita TARURA, ili ikafanye kazi kwenye barabara za manispaa, za halmashauri na za vijiji zitengenezwe. Kama ni kutengenezwa lami zitandikwe huko huko. Na ndiyo maana tutategemea tutapata fedha za mfuko wa barabara, lakini kuna fedha za wafadhili mbalimbali, European Union na World Bank, na wote wamekubali kufadhili miradi hii. Kwa hiyo nina uhakika katika siku zijazo masuala ya budget ya development inayohusu barabara haitakuwa kilio tena, kwa sababu tutakuwa tunapata fedha za kutosha. Ndugu zangu, miradi hiyo ya barabara ni mingi, sitaki kuitaja, lakini kwa kuwa leo tuko hapa Dar es Salaam, niseme tu kuwa Mstahiki Meya yuko hapa, nitazitaja angalau baadhi ya miradi michache mikubwa ya barabara na ya madaraja iliyoko hapa Dar es Salaam. Kwanza, hivi karibuni tutaendelea na ujenzi wa barabara ya njia sita ya kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze.